3T Sports Promotion wanakuletea.
Kupoteza wakati, ni muda wa kuwaleta mabondia kwenye ring. Akiwa na uzito wa kilo 52, amecheza mapambano 11, 8 akishinda 6, akishinda kwa KO, mawili akipoteza, huku akitoka sare pambano moja. Yeye anatokea Tandale Warriors Boxing Gym, lakini vile vile anawakilisha mitaa ya Manzese Uzuri chini ya kocha Ali Jacks. Pambano la mwisho akiwa ameshinda kwa KO dhidi ya Adam Kazimoto kutokea Red Corner. Namleta kwenu Kassim Mfaume Jini. Red Corner, Jini Kassim Mfaume.
Lakini kama unaniuliza maswali ama utakuwa unajiuliza maswali kwamba hii Royal Plus ni nini? Royal Plus ni promotion inayohusisha michezo ya kasino ambapo kila siku hutolewa shilingi milioni 1 kwa washindi watano pamoja na magari.
Bwana huyu ni Kassim Mfaume aka Jimmy. Bwana, mmemwona nyinyi? Haya ndio mambo ya usiku wa PMBet usiku wa leo. Anaenda kupambana na bondia huyu mwenye uzito wa kilo 54 akiwa ametokea Kisarawe Boxing Gym chini ya kocha Biga, lakini vile vile akiwakilisha Manzese Midizini kutokea Blue Corner. This is none other than John Widambe.
Yes, naendelea kukwambia kwamba huko zinatoka milioni 1 kwa washindi watano pamoja na magari aina mbili, Toyota Harrier lakini pia Nissan X-Trail. Royal Win Plus inakuwezesha kucheza zaidi ya michezo 5,000. Ujanja ni nini? Ujanja ni kujisajili kupitia www.pmbet.co.tz. Kwa sasa wewe mwenye simu ndogo bonyeza nyota 149 nyota 23, na huu ndio uwe wimbo wako kila utakapoamka kwamba PMBet maisha ni mepesi.
Alright. Bauti yetu ya tatu eh?
Bwana, niendelee kukumbusha tu kwamba tuko live kupitia ukurasa wa YouTube wa PMTV Tanzania.
Naam.
Referee Pembe hapa, kazi kwako.
Sheria zangu na kuilinda kila jambo. Sawa, touch gloves.
Pambano la round 8, round ya kwanza, wasaidizi nje ya ulingo.
Yes, ni bauti yetu ya tatu ndani ya usiku wa PM Bet Ngumi Kitaa episode ya 8. Nikukumbushe tu tupo hapa Sinza, maeneo ya Dar Social Hall. Kwa hiyo kama upo karibu basi unaweza ukajongea jongea, lakini pia kama uko mbali basi hakikisha simu yako ndo rafiki yako wa karibu. Hakikisha unaingia pale YouTube unaandika PMTV Tanzania, lakini pia una subscribe, lakini pia hiyo link usibaki nayo peke yako. Hakikisha unaitembeza, unaitembeza, unaitembeza kizuri, kula na ndugu yako, kwa sababu mimi nipo na ndugu zangu hapa. Nipo na Betha yule wa Mswaga, ama unaweza kumuita binti Kigori. Mimi ni yule Raymond mtoto wa Elias, tunaweza kaniita Malafyale. Lakini kwenye upande wa kiufundi, mbinu, ubora na uwezo, tupo na Munir Nadir ambaye anakupitisha kinaga ubaga kuona nini kile ambacho kinatokea kwenye ring. Munir, kabla ya kuanza kuongea chochote ambacho kinaendelea kwenye ring, niwapitishe tu hawa mabondia ambao wapo kwenye ring.
Naam.
Kasimu Mfaume ni huyo aliyevalia bukta nyeusi, gloves zake zikiwa ni nyekundu, lakini kwa upande wa mpinzani wake ambaye anafahamika kwa John Widambe, yeye akiwa amevalia gloves za blue, lakini bukta yake ikiwa na weupe na blue, lakini pia akiwa anawakilisha blue corner. Munir, sekunde 30 zimeshapita kwenye round hii. Umeng'amua nini mpaka sasa?
Yeah, fight ni fight ambayo ni nzuri kutokana na kwanza inamtambulisha bondia damu changa Kasimu Mfaume.
Yep.
Ni miongoni mwa bondia ambao nimeshawahi kuwashuhudia katika baadhi ya fight zake kadhaa. Lakini pia katika utambulisho wake ni bondia ambaye anatoka katika jimbo la Tandale Warriors akisimamiwa na kocha Ali Jacks. Kocha Ali Jacks Ni kocha ambaye anasimamia vijana lakini pia anavumbua vipaji vingi sana. Lakini katika upande wa kiuchezaji wa Kassim Mfaume ni bondia ambaye ni boxer, bondia ambaye anapenda kucheza kwa kubox, na kitu ambacho sasa hivi anachokifanya hapo, amekuwa akiscore ngumi nyingi kwa kupiga jab, jabu ambayo amekuwa akipiga katika namna nyingi.
Yep.
Kuna muda anapiga double jab, kuna muda anapiga stiff jab, jab ambayo inapiga maeneo ya tumbo, lakini pia kuna muda huwa anachanganya ngumi, yani combination, kitu ambacho kimekuwa kikimpa wakati mgumu mpinzani wake Wadimbe.
Yep.
Wadimbe bado ameonekana kuwa kama ni muoga kutokana na fight imeanza na intensity ya mashambulizi kutoka kwa mpinzani wake Kassim Mfaume ambaye amekuwa kama amemzidi baadhi ya vitu muhimu katika swala zima la kiufundi, kwa maana defense.
Oh, combination punches. Ni kama Widambe anaanza kuwa muoga wa ngumi. Ukiangalia jinsi ambavyo anaipokea unaona kabisa anaona hii nzito kweli kweli. Inawezekana ukawa ni uzito wa ngumi za Jini ama ni ile tu uoga ambayo yuko nao Widambe kutokana na intensity ya mashabiki ambayo inaonekana wengi wako upande wa Jini, ama unaweza kumuita Kasimu Mfaume.
Kassim Mfaume amemzidi vitu vingi sana Widambe. Angalia jinsi anavyocheza, ufundi umekuwa ukionekana kwa upande wake, yani skills. Angalia miguu yake jinsi
Oh! John Widambe anatubu. 4, 5, mwamuzi anasema pambano limetamatika. PMBet Ngumi Kitaa, lazima ulale na John Widambe raundi ya kwanza kabisa, baada ya kupokea punches za kutosha kama alivyokuwa anakuhadithia hapa. Munir anaamua kusema ya nini mimi cha kufia nini? Kuna familia, kuna ndugu, kuna watoto, acha nipumzike leo nikajaribu siku nyingine. Raundi ya kwanza inatamatika, fight yetu hii ya tatu usiku wa PMBet Ngumi Kitaa, maeneo ya Sinza, Dar Social Hall. Munir
ya sahihi. Kassim Mfaume alistahili ushindi kutokana na amemzidi vitu vingi sana Widambe, yani skills, ufundi, kitu ambacho kimekuwa cha utofauti kwa upande wa Kassim Mfaume kwenda kwa mpinzani wake. Angalia miguu yake, zile movement, jinsi anavyopanga ngumi zake, amekuwa akipiga katika ufanisi. Jabu inapigwa katika namna nyingi kama nilivyosema hapo awali, straight jab, stiff jab, double jab, amekuwa akipiga 1-2 combination, body punch ambayo pia imemwangusha Widambe. Ni kitu ambacho kimemfanya kuwa bora katika fight hii. Kwa hiyo ufundi ndio umeamua fight kwa upande wa Kassim Mfaume kustahili ushindi katika fight hii.
Betha, nasikia na nyie PMBet mna combination.
Bwana, kama nilivyoambia, tukisema PMBet Ngumi Kitaa unaitikia lazima ulale. PMBet Ngumi Kitaa unaitikia lazima ulale. PMBet Ngumi Kitaa, PMBet Ngumi Kitaa, lazima ulale. Hivi ndivyo ambavyo mambo yanakuwa. Ilikuwa ni pambano la round 8 kati ya Kassim Mfaume na John Widambe, lakini raundi ya kwanza mapema tu ile lazima ulale, mtu amelala kweli. Dakika ya pili sekunde ya 26 pambano likimalizika hapo, na mshindi kwa KO ni kutokea Red Corner, Kassim Mfaume Jini.
Yes, kasi.
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.